Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, leo tunamalizia sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 20 insha Allah. Tuliona vipi darsi ilipita mahujaji walitoka kutoka Almadina Munawara, jina lake Yathrib kwanza, na walikuwa ndani yao wanaume 73 Waislamu na wanawake wawili. Na vipi walikuwa wanataka kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vipi walikuwa wanataka kukutana naye, na wakapeleka wanaume wawili katika udhama min udhama al-Ansar, na wa huwa Al-Bara ibn Ma'rur na shair Saad ibn Malik radiyallahu anhu. Wakaenda wakaonana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa nayo Al-Abbas, maa annu Al-Abbas ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko bado hajaslimu, yuko katika shirk. Fa wakapatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inno wakutani katika Al-Aqaba, nafsi ile pahali walikutana mwaka uliopita. Na kweli katika siku adhim na usiku mzuri katika tarikh, subhanallah, wakawa Waislamu wanaenda pole pole usiku bila mtu kujua katika ile Al-Aqaba. Na Al-Abbas akamwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inno ahudhurie hiyo awe naye, kwa sababu alikuwa anamuogopea. Wakatoka wote wakafika Al-Aqaba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasalimia na wao wakamsalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafurahi sana sana kwa sababu wao waliamin bila kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waniamin al-Madina Munawwara bila kumjua wala hawamjui. Subhanallah. Baada hiyo wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ishtarit, yani sema kitu gani unataka sisi tukifanye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa akamwambia qulu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, wakasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Akamwambia maana wao wako katika Islam, lakini ile mwanzoni ya maneno na kuthabit. Akamwambia hivi, na kushtarit kwenu msali, muwe mbali na zina na mambo mabaya na mfanyie ibada zote na akhlaq. Wote wakasema sisi tuko kwa hiyo. Na kusikia maneno kwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema sisi tunakuahidi. Kisha wakasema ya Rasulullah, inna hadha li rabbik, yani hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii beni yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fashtarit li nafsik, kitu gani unakitaka chako? Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia hapa, tamnaunani mimma tamnauna minhu nisaukum wa abnaukum, yani ile kitu mnawakinga wake zenu na watoto wenu, mtanikinga pia mimi, mtaniangalia, hata ikifikia kama mpigane kwa damu kwa sababu yangu, mtapigana. Hapa wakauliza wakasema, wama lana in fa'alna dhalik, yani tutapata nini tukifanya hivi? Angalieni wote makabail walikuwa wanataka dunia, walikuwa wanataka ufalme, wanataka awe khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini al-Ansar waliuliza tutapata nini tukifanya hivi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia lakumul janna, yani mie sikuahidini kama mtapata kitu duniani, mtapata akhera aljanna. Akhera ikija dunia mkaipata khair na baraka, haijakuja akhera mtaipata aljanna. Walivyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walivyomwambia kama mnayo aljanna, hapa mkubwa wao akamka, anaitwa Saad ibn Ubada radhiallahu anhu, akasimama akasema neno adhim, akasema la naqil wala nastaqil. Ma maana la naqil nastaqil? Yani haturudi kwa maneno yetu, kama tukukuahidi tunaendelea, na wewe pia unatupa hii ahadi, tutaingia aljanna, inshallah tutaipata. Fahapa subhanallah, Sayyidina Saad akampa mkono wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akabaya kwa pia kwa vita fi sabilillah, qital fi sabilillah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Saad, inma anta rajul min qaumik, yani wewe mmoja katika watu wa 70 hawa, labda wanaona haya, labda wanataka kuzungumza, kaa zungumza nao, waulize kama wanakubali hii sharti. Ni leteni watu 12, wanaume 12 nuqaba, yani wale tunasema wana present, wanasema badala ya watu wote. Na kweli wakakutana hawa 10 Wote wakasema, wote wakakubali, na wakauliza mmoja mmoja, wote wakasema sisi tunakubali. Subhanallah, wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema wote wanikubali. Wakaanza mmoja mmoja kumpa mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumahid na kumbaya. Wanianza wale watu 12 ala taa wasam', kusikiliza maneno, taati llah wa taati rasul sallallahu alaihi wasallam, na ala almauti fi sabilillah, yani mpaka kufa katika sabilillah. Baadaye hapa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasimama ami yake al-Abbas akasema, ya qaum inna hadha yawm lahu ma ba'du, yani hii siku itakuja mambo mengi baada hivi. In kuntum muslimin, kama nyinyi mtamchukua msiwache apatikane na kitu chochote kibaya, wa ila hamwezi, mwacheni hapa hapa, sisi tunamwangalia. Wakasema hatumwachi, wallahi ma natrukuhu abadan, hatuwezi kumwacha kabisa, khalas. Subhanallah, na wao wako hivi. Ikaja sauti kubwa sana. Fi riwaya wanasema innu shaitan ndo kapiga kelele mpaka yani hata mmoja min masahaba anasema sauti, maisha yangu sijasikia sauti kama hivi, kelele kubwa sana, watu wote wanaisikiliza. Hiyo sauti inasema nini? Ya ahla aljabajib, ya ahla aljabajib, yani ya ahl manazil, ya ahla alkhiyam, yale watu wako katika Mina, wako katika khema. Ya ahla aljabajib hal lakum min mudhammamin wasibatu ma'ahu, yani mudhammam yani Muhammad, wanibadilisha jina lake Muhammad kwa maana alhamd, kumshukuru Mungu, wanibadilisha kwa dham, kwa kuadhiri, na mudhammam yani kitu kibaya. Wasibat wale walibadilisha dini yao, yani wanakusudia al-Ansar. Qad ijtamau ala harbikum, wanikutana kwa sababu wanataka kupigana na nyinyi, wanataka kukufanyieni vita. Subhanallah, hawajui nani sauti hapa. Sayyidina ala tul Saad ibn Ubada katoa saifi yake, na yeye mtu wa kwanza alitoa saifi yake fi sabilillah. Alivyotoa saifi yake akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa hivi tutapigana nao. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, yalla, kila mmoja aende kwake. Wakatoka haraka haraka, kila mmoja wakasambaa. Subhanallah, wakaanza Quraishi, ishafika ile sauti, wanatafuta nani hawa wanakutana na Muhammad, wanataka kupigana na sisi. Wakaanza kuuliza, wakapeleka majasusi na wanauliza wanauliza yote, wakajua baadaye kama ahli Yathrib, kwa sababu mbili. Sababu kwa sababu ahli Yathrib walikuja ndani yao wengine Waislamu, na sababu ya pili, watu wengi siku hiyo walikuwa hawajaonekana, hawajulikani wapi wanienda. Wakaanza kuuliza, wanauliza wanauliza, subhanallah, na wao wanauliza wakawaita ahli Yathrib, wakaanza kuwaita wale Waislamu na wale wakafiri wako pamoja, wanauliza nyinyi mnikutana kwa sababu mnataka kupigana na sie. Wale makafiri wakaanza kuapia, wakasema la, sisi hatujasikia kitu, hatujafanya kitu, wala hatujui kitu, na wanaapia. Na Waislamu walinyamaza kimya, wanajitazama. Ikaisha time ya haji, wakarudi, akabaki Sayyidina Saad ibn Ubada, wakamshika. Walipomshika wakaanza kumuuliza, wanamuuliza wewe unikutana na Muhammad? Anakataa Sayyidina Saad. Nyinyi hivi? Anakataa Sayyidina Saad. Wakaanza kumpiga, wanampiga, wakampiga vibaya, maana sayyid min sadat Yathrib, lakini hawajajali, wanampiga vibaya mpaka mmoja katika wao wenyewe wa makafiri akawa na roho ni muuma alivyomwona Saad vipi anaumia. Akaanza kumwambia haumjui mtu katika Makka? Akasema illa. Akamwambia ita kwa jina lake. Ukiita katika jina yake, Waarabu walikuwa na tabia, yani akiita katika jina yake na yeye yuko katika hatari, yule mtu anakuja anasema huyu mimi na yuko chini yangu mimi, hamna mtu anamgusa. Fakaanza kuita ya Jubair ibn Mut'im, ya Harith ibn Harb, akaanza kuita. Na yule mwanaume akaenda ala tul kwa Jubair ibn Mut'im na Harith ibn Harb, akamwambia hivi, kwa mwanaume kutoka Yathrib anaita kwa jina lenu. Ala tul wakaenda wakaona Quraish wanampiga, wakawambia mwache huyu, yuko chini yetu, huyu rafiki yetu. Quraish wakamwacha, maana Sayyidina Saad akawa alikuwa atapatikana na mushkila kubwa sana. Subhanallah, wakarudi Almadina Munawwara. Wakazidi watu kuingia Alislam, ikazidi Alislam kuingia kila nyumba katika Almadina Almunawwara, Al-Aus na Al-Khazraj, ila nyumba za Yahud. Hapa Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu akapeleka barua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barua adhim sana inafurahisha. Akamwambia, ya Rasulullah, aqbil ilaina, yani njoo kwetu. Wallahi ma fi bait min fi almadina illa dakhalahu alislam. Anakusudia nyumba za Al-Aus na Al-Khazraj. Anamwambia njoo uje kwetu, hamna nyumba fi almadina illa wote washakuwa Waislamu, wal Aus wal Khazraj. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana kwa hii barua, vipi alislam inintashir na bila yani hawajamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa akawaambia Waislamu wahajir ila almadina munawwara, wote wakahajir kisiri. Mtu wa kwanza alihajir ila almadina munawwara Sayyidina Abu Salama, mme wake Ummu Salama, mke wake alikuwa Ummu Salama, ndo baadaye atakuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada atafariki Abu Salama fi subhanallah, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamuoa Ummu Salama. Faye mtu wa kwanza kahajir ila Madina Munawwara, na wote walikuwa na hajir kimya kimya kisiri, hata Rasul sallallahu alaihi wasallam kahajir kisiri, illa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Anachekesha, alikuwa na katika ana alivyo aenda akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hajir, na Mtume akampa idhin ahajir, akampa ruhusa, akaweka chakula chake na vitu vyake, akavaa na silahi yake alivyovaa, akaenda akatuf katika al-Kaaba. Alivyotuf ana tawaf ya wada, walikuwa Quraish wanakaa karibu ya al-Kaaba. Akaanza, manake wanayo majlis, kila mtu anakaa grupu grupu zinakaa hivi. Baada ya kumaliza akaanza kuzunguka katika zile grupu, na wako wakubwa wakubwa Quraish. Akawa anawaambia yule anataka mamake amkose au mke wake awe hana mume au mtoto wake awe yatim, anifate nyuma ya hii wadi. Wote wakanyamaza kimya, yani nitamua yule mtu yote atanifata nitamua. Subhanallah, wakanyamaza kimya, hamna mtu kamfata. Hapa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nipe ruhusa niende al-hijra, niende al-Madina Munawwara. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakr, subiri, labda Allah subhanahu wa ta'ala atakuandikia rafiki. Sayyidina Abu Bakr akasema, naweka katika moyo wangu inno awe rafiki yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba awe yeye. Subhanallah, akaweka ngamia wawili, akaweka chakula, akaweka kila kitu ya safari, akaziweka tayari, akangoja, anangoja amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, watu wote wakahajir, hajabaki watu ila nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawajabaki ila nyumba ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq na familia yake, lakini wote washahajir. Quraish hapa walivyohisi kama hatari itakuja sasa, watu wote wanahajir Madina, na Madina washakuwa Waislamu, akid wataanza kutupiga, watatupiga, watatufanyia kitu kibaya, itakuja kutoka Madina. Abu Jahl akasema akafanya mkutano mkubwa fi Dari Nadwa, wakakutana wakaanza kusema ni kuwa hatutaki mtu yoyote anawahusu au kaoa au yani anawahusu yoyote kwa mbali au karibu, anawahusu Bani Abdul Muttalib au Bani Hashim au Bani Abdul Manaf, hatuwataki au wahudhurie mkutano, au mtu yoyote anawahusu au wanioa kwao. Na kweli wakakutana wale hawahusu kabisa. Vipi yani hii top secret, kitu cha siri sana, subhanallah. Fa akaanza kuambia hivi, hii hatari sasa, wanaanza kwenda kusafiri kwenda Yathrib al-Madina, akid itakuwa hatari kwa Quraish, lazima tufanye kitu. Mmoja akasema, Abu al-Buhturi ibn Hisham katika wakubwa wa Quraish, akasema nini? Tumfunge, tumtie ndani ya jela. Wakasema tukimtia ndani ya jela watakuja, watamtoa ya Banu Abdul Muttalib watamtoa, au watu wa Madina watamtoa. Mwingine akasema tumfukuze, akasema ndo akifukuzwa atafurahi yeye, ataenda huko huko Yathrib. Wakasema hivi, taib, sasa hatujui tumfanyie nini. Abu Jahl yule lain, subhanallah, akasema tumuue. Wote wakamwambia hivi, tukimua Banu Abdul Muttalib wataamka, itakuwa fitna katika Quraish, itakuwa vita, na sisi hatutaki itokee hivi. Akasema tutachukua kwa kila kabila min qabail ya Quraish, shabab mmoja, wakutane kisha wamuue na kisu pamoja. Hivi damu yake itakuwa katika kabaili zote, na Banu Abdul Muttalib hataweza kudai kwa damu yake, na wakihamaki tutawapa dia, yani tutawalipa pesa. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Karim fi surati Al-Anfal anahadisia hii mawqif hii ilitokea. Allah subhanahu wa ta'ala subhanallah anasema waidh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yakhrujuka wayamkurun wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Yamkuru bik, yani wanakutana kwa ukhabithi, wanakutana kwa sababu wanataka kukufunga. Liyuthbituka, yani wanataka kukufunga, au yaktuluka, wanataka kukuua, Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanakaa wanapanga na Allah subhanahu wa ta'ala anapanga, subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, wakaita shabab katika Quraish, wakakutana wale shabab wote wakaenda nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hii usiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko mashughuli, kwa manake alikuwa nazo amana nyingi. Angalia ni vipi walikuwa wanamtukana, wanamsema kama yeye sahir na mwendawazimu na nini, lakini walikuwa wanaweka amana zake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaweka kwa sababu wanajua hamna mtu atahifadhi mali zao na vitu vyao, hamna benki zamani, walikuwa ndio wanaweka vitu vyao vya ghali wakisafiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kama karibu atasafiri, ataondoka min Makka, au lazima arudishe zile amana za watu. Akamuita Ali bin Abi Talib radhiallahu an, akawa anamfahamisha Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu an, katika ali baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, batal, alikuwa shujaa Sayyidina Ali bin Abi Talib, alam subhanallah min ulama almuslimin, subhanallah, nadir min nawadir tarikh, karama Allahu wajhah radiyallahu anhu. Shabab alikuwa hapa mdogo Sayyidina Ali bin Abi Talib, akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amfundisha, akamwambia nikitoka usiku utaenda utalala katika kitanda changu, yani pahali pangu nalala ndio utalala pale. Fi'lan katika ile usiku wakaja wale mashababu wa Quraish, wakavuka ile suri ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mmoja akapiga makelele, wakaona hayo, wakasema wakijua Waarabu kama sisi tunavuka nyumba na tunaingia kwa wanawake watatusema maisha yetu. Wakasema basi tusimame katika mlango tumgoje naye anatoka katika sala au anatoka usiku. Wakakaa wanamgoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku katika mlango wake. Time ikaja idhin kwa Allah subhanahu wa ta'ala innu ahajir, akaamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja Sayyidina Ali bin Abi Talib, alfidai alazim subhanallah fi lislam, awal fidai fi lislam, awal mun yule anaqaddim nafsi yake kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lislam. Akalala subhanallah pahali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaweza walikuwa watamuua Sayyidina Ali bin Abi Talib, lakini wala hajajali kwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mapenzi ya dini Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, ikatokea muujiza kubwa sana. Rasul sallallahu alaihi wasallam akafungua mlango na Quraish wale shabab wote wanasimama katika mlango na wako macho na akili zao na wote wanishika safe zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka na wao wako wanamtizama. Muujiza kubwa subhanallah. Juu yake akatoka akachukua mchanga akaweka kwa yule wa kwanza, akachukua mchanga akaweka kwa yule wa pili juu ya kichwa chao, wakaweka na wao wala hata hawahisi, wanikaa vile vile. Muujiza subhanallah, akaweka mchanga istihza kwao, na yeye alikuwa anasoma Surat Yasin. Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamina al mursalin ala siratin mustaqim tanzila al azizir rahim litundhira qauman ma undhira abahum fahum ghafilun laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. La yubsirun, hawaoni, macho yao kama ilikuwa Inayo kitu hawaoni, maa annu walikuwa wanatizama yani, lakini hawajafanya chochote. Subhanallah. Akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumba ya Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu an, na Sayyida Aisha anahadisia, na alikuwa mdogo katika hii time. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq akafungua mlango katika time hajazoea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kugonga mlango, na alikuwa Asma ndugu yake Sayyidina Aisha radhiyallahu an wako. Subhanallah, akamwambia Sayyidina Abu Bakr, kashangaa alipomwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kile time, akamwambia watoe watu wako hapa. Sayyidina Abu Bakr akasema hamna ila watoto wangu wa kike yani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Aba Bakr udhina li bilhijra, yani Allah subhanahu wa ta'ala kashanipa ruhusa ni hajir. Hapa Sayyidina Abu Bakr akamwambia Rasulullah, suhba, urafiki niwe na wewe. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia suhba, yani wewe ndo rafiki yangu, Allah subhanahu wa ta'ala kaamur. Sayyida Aisha anahadisia anasema fa wallahi ma raait ahad yabki min alfarah qabla dhalika alyawm, yani sijamuona mtu analia kwa hasa, analia kwa furaha sana, kawa rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika alhijra sharifa. Akatoka Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq na wanayo ngamia wawili, subhanallah, katika time itabadilisha tarikh na history yote itabadilika. Wanaenda al-Madina al-Munawwara, waka badala al-Madina al-Munawwara iko katika shamal north, wakaenda aljanub, subhanallah, katika ghar Hira. Na hii yani vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya smart vipi na anavyofanya takhtit, subhanallah. Na alikuwa Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam anaenda mbele na Abu Bakr na ngamia wao, na nyuma yao Amir ibn Fuhaira radhiyallahu anhu. Amir ibn Fuhaira alikuwa maula. Nikisema maula yani yule alikuwa abd lakini akawa hur, fa alikuwa ndo maula wa Sayyidina Abu Bakr, lakini Abu Bakr akamwacha hur na alikuwa Muislamu. Falikuwa Sayyidina Amr anaenda na mbuzi nyuma yao kwa sababu isionekane katika mchanga athar ya ngamia na miguu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr na ile ngamia. Falikuwa wale mbuzi wakienda nyuma yao haionekani ile alama za miguu zao. Wakaenda ila al-ghar, subhanallah, na Sayyidina Amr akachukua wale ngamia na akaenda nyumba ya Sayyidina Abu Bakr akamwambia kama wapi yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakajikaa pale. Kabla hawajaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Abu Bakr akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacha mimi niingie kwanza. Anamuogopea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa anatizama katika ndani ya ile ghar, ghar yani cave ndogo, akawa anatizama kuna kitu, ilikuwa kuna shimo, akawa anaingiza mguu wake katika shimo, labda kuna nyoka, labda kuna kitu kibaya. Subhanallah, anamuogopea vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wanavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wanaqaddim kila kitu. Jamani, mimi nitasimama hapa. Angalia wewe una rafiki gani anakupenda. Angalia vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rafiki yake Sayyidina Abu Bakr. Tizama wewe rafiki yako nani, nani anakupenda, nani anaweza leo ukifa atakusomea dua, atakutolea sadaka, mpaka nani atakuwa na wewe kwa furaha yako atakufurahia, nani atakuwa na wewe katika huzuni yako atahuzunia. Tizameni mtu kama Sayyidina Abu Bakr alivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomchagua rafiki, vipi alikuwa anampenda. Quraish taban usubuhi wale shabab wakaona michanga katika kichwa chao, wakahamaki, wakaingia nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaenda mpaka katika kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafungua shuka, wakamuona Sayyidina Ali bin Abi Talib yuko. Wakahamaki, wakaanza kumuuliza yuko wapi. Sayyidina Ali akamwambia mimi sijui. Subhanallah, walikuwa wanaweza watamua Sayyidina Ali. Abu Jahl alivyojua kahamaki kama nini, wakaenda kwa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafatisha, hamna kitu. Wakamshika Sayyidina Ali, wakaanza kumuuliza. Sayyidina Ali bin Abi Talib hajasema wala kitu, akamwambia mimi sijui. Wakaenda wakatoka, wakaenda nyumba ya Sayyidina Abu Bakr, akafungua mlango Sayyida Asma radhiyallahu anha, akamuuliza babako yuko wapi? Akamwambia sijui. Akampiga kibao mpaka akadondoka chini ya ardhi. Subhanallah, vipi alivyokuwa kahamaki. Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko Yeye na Sayyidina Abu Bakr fil ghar, na wao huku wanatafuta juu yake, wakatangaza kama kuna jaiza, so bas Makka, mtu yoyote anampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hai au mayit au habari moja, watampa ngamia 100. Angalieni vipi, yani kubwa sana, ngamia 100, wengi sana. Subhanallah, sasa hivi ngamia 100 wengi, vipi zamani? Subhanallah. Sayyida Asma ikiingia usiku, alikuwa anachukua chakula usiku, anaenda anabeba chakula, anaenda katika al-ghar. Alikuwa mkono wake ukimuma, anakata ule kama mkanda alikuwa anauvaa, yani ya nguo, kaukata mbili, mmoja kauvaa katika kiuno chake na ingine akabebea chakula. Ndio hivi anaitwa Sayyida Asma dhata nitaqain, nitaq ile kama mkanda unavaliwa katika kiuno. Na Abdullah bin Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu alikuwa anaenda majlis za Quraish, anasikiliza habari, akisikiliza kitu chochote anaenda usiku anamwambia imetokea hivi hivi. Na vipi yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaipanga hii hijra vipi, yani kila kitu pahali pake. Jamani, ukiwa unayo kitu muhimu katika maisha yako, tafuta katika watoto wako na katika familia yako mtu kama Asma na Abdullah na Amir ibn Fuhaira wakuangalie na shikilia kwa habl min Allah subhanahu wa ta'ala, habl min Allah na habl min an-nas, na watu wawe salih kama vile Asma, hata watu wale karibuni na Abdullah na Amir. Subhanallah. Wakawa wanikaa pale na Quraish wanatafuta, wanatafuta, walivyoona kama hamna dalili yoyote kule shamal, wakaenda nahiyat aljanub, wakafika paka Ghari Thawr. Walivyofika paka Ghari Thawr, kuna riwaya mbili, moja dhaif. Ile dhaif wanasema inna Allah subhanahu wa ta'ala kashusha al-ankabut akaweka nyumba yake, na akashusha hamama, njiwa, na yule njiwa akawa kaweka mayai mawili pale. Lakini hii riwaya dhaifa. Walivyofika pale wakasema haiwezekani hii ya zamani hii kaf. Lakini riwaya sahiha inno wanifika paka pale na Sayyidina Abu Bakr akawa na wasiwasi sana, anaogopa kama nini. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, law nadhara ahaduhum ya tahta qadamai la raana, yani akitizama tu chini ya miguu yake atatuona. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuma, unadhani gani kwa watu wawili Allah subhanahu wa ta'ala watatu. La tahzan, usihuzunika, inna Allaha ma'ana. Allah ala alkalima alazima, Allah la tahzan inna Allaha ma'ana. Subhanallah, vipi tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq alikuwa na wasiwasi na anaogopa, na Allah subhanahu wa ta'ala kaisema fi al-Quran al-Karim fi surati at-Tauba, idh huma fi al-ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Inna Allaha ma'ana. Vipi ma'ana? Kwa nasri yake, kwa auni yake, kwa kutuangalia, kwa kutukinga. Subhanallah. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyada. Sakina, nini sakina? Tumanina katika moyo, raha katika moyo, hahisi kama kuna ana wasiwasi au anaogopa. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa amani ndani ya moyo zao. Subhanallah. Kisha subhanallah, angalieni fadhila ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an Karim kamtaja akasema sahibu, rafiki yake. Hamna mtu kaambiwa rafiki yake kama Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kajalia hii Qur'an inatajwa mpaka siku ya Kiyama, inasomwa mpaka siku ya Kiyama al-Qur'an kwa jina ya sahibu, rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Na namwambia kila mtu sasa hivi ananisikiliza, ana ham, ana dhiki, ana huzuni ndani ya moyo wake, usikasirike, usihuzunike. Allah subhanahu wa ta'ala yuko na wewe. Wewe weka tawakkul ala Allah, subiri. Subhanallah, dunia mara nyingine itakuwa nyeusi katika moyo, dunia utaiona mbaya, utahisi dhiki, labda watu wote, hata wale watu wa karibu na wewe watakuacha, watakutupa. Lakini kumbuka, inna ma'al usri yusra. Kumbuka, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kumbuka La tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, Allah subhanahu wa ta'ala yuko na wewe. Tawakkali ala Allah, subiri bas, kila kitu inatakiwa sabr. Itakuja faraj, itakuja Allah subhanahu wa ta'ala atakustajib da'wa yako, lakini kwa time yake na faraj yake subhanahu wa ta'ala na hikma yake mwenyewe anajua vipi atakufurahisha moyo wako. Weka amri yako yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, hii Rasul sallallahu alaihi wasallam vipi kakaa miaka yote pale Makka na huzunu na nini, na sasa hivi furaha zinaanza na kheri inakuja, na yeye mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka hii kitu, Rasul sallallahu alaihi wasallam kabaki katika ghari Thawr siku 3, na tutaona wiki inakuja insha Allah itatokea nini na inakuwa kuhusu hijra na vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafika al-Madina Munawwara insha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala an-nabiy al-ummi sayyidina Muhammad al-Mukhtar wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala khatam an-nabiyyin wa sayyid al-mursalin wa imam al-muttaqin والمبعوث رحمة للعالمين شفيع الأمة كاشف الغمة مجلي الظلمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة ينفرج بها كل ضيق وتعسير، وننال بها كل خير وتيسير، وتشفينا من جميع الأوجاع والأسقام، وتحفظنا في اليقظة والمنام، وترد عنا نوائب الدهر ومتاعب الأيام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.